Wakazi wa eneo la Mabwepande wamepokea kwa shangwe hatua ya serikali kuwaruhusu kukaa eneo hilo baada ya kuwepo kwa mgogoro wa muda mrefu kuwa wamevamia maeneo ya watu na taasisi za serikali.
Kiongozi wetu yani abarikiwe, Mungu amsimamie kabisa.
Na mimi tumefurahi sana, Mungu amsimamie kabisa. Naitwa Agata Lukasi.
Una muda gani tangu umehamia huku?
Nimehamia miaka mingi tu. Na miaka miwili tokea nihamie, lakini mwanangu kajenga, nimekuja kukaa kwa mwanangu. Lakini kwa leo yani nimefurahi sana sana sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Agata Lucas Sanyura.
Mama hapa jina lako?
Mimi naitwa Batul George Fabiani.
Umeanza kukaa huku tangu lini?
Tangu mwaka 2012.
Unajisikiaje kwa maamuzi ya mkuu wa mkoa leo?
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa makazi ambayo nimeyapata, kwa matukio aliyotokea yeye kusema.
Hali ilikuwaje hapo nyuma wakati mnaishi?
Kwa ni mbaya sana, inatisha, hatulali usingizi wala hatuli kwa raha yoyote vile.
Unawaambia nini watu ambao wana mpango wa kuvamia ardhi na maisha ambayo nyewe mliweza kuishi hapa?
Washindwe kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wawe na maisha mabaya magumu yasiyoeleweka katika dunia hii.
Asante sana.
Asante sana.
Hali hiyo imejitokeza leo Jumatano Agosti 10, 2022 katika mkutano mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Amos Makalla na wakazi hao, uliofanyika ofisi ya mtendaji kata wa Mabwepande, uliolenga kueleza hatua zilizochukuliwa kwa wavamizi hao. Hatua hiyo inachukuliwa baada ya mkuu wa mkoa huyo kuunda tume baada ya kupokea malalamiko ya migogoro ya kuvamia ardhi katika ziara zake alizozifanya kwa wilaya tano za mkoa huo. Makalla katika mkutano huo amewaeleza kuwa serikali imeamua kuchukua uamuzi wa busara wa kuwaacha wananchi takriban 3988 waliohakikiwa kumalizana na wamiliki wa maeneo husika, na baada ya hapo wasingependa kuona wavamizi wengine wakijitokeza, jambo lililoibua shangwe kwa wananchi hao.
Ipo hapa kwa kweli tumekuja na watu wa NSSF. Lile eneo la NSSF wanapima viwanja, na nimewaambia mpime viwanja rafiki, pia na watu wa Mabwepande nao wapate. Wapate vinavyofanana na hadhi yao. Maana ukiweka masquare mita yale makubwa, basi wengine hawa hawatopata. Tumekuja na watu wa DDC, mwenyekiti wa bodi Mtemvu simama na mkurugenzi wako. Hawa sasa ndo balaa. Hawa ndio, na dada kasema, kaangalia pembeni, balaa. Ka ekari 5,000, hekta 1931. Toka ameanza kunionyesha kule napita, nimeona watu wanafuga, wamejenga majumba ya fahari, kuna kila kitu. Na nisahau mchungaji mmoja nimeona hapa yuko na makabrasha, aliniambia mimi nilikuwa niko hapa, kwa hiyo kanisa langu nitaweka hapa. Kaambia haina shida, na wewe utafikiriwa kama maombi mengine, ukubwa wa kanisa lako, eneo lako kama linaruhusiwa ni kanisa, utanunua. Katika utaratibu wa kununua mpate eneo lenu. Alisema tulidhani yanagaiwa bure. Kwa hiyo mtaelewana na watu wa NSSF. Kwa hiyo leo watu wa DDC na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii, uzuri Kinondoni kama mkoa, muwape ushirikiano, walijue eneo lao lote, walijue, na mkae na watu waliomo humo ndani wote, mkubaliane namna mtakavyo malizana nao. Mmenielewa? Sasa mbishi anayesema atakaa bila kukubaliana na hao, huyo wa kwanza kumuondoa.
Kote huko nilikuwa nazunguka kwa hapa elimu muelewe kwamba mwenye eneo ana haki. Kwa hiyo wakija hawa mwape ushirikiano. Sawa? Mwape kamishna atakuwepo, kamati ya ulinzi na usalama, na we mheshimiwa diwani kwa umebadilika? Umeshabadilika? Haya. Amekiri ni rafiki yangu, amebadilika. Maana angesema hajabadilika ningeanza. Amebadilika, atatoa ushirikiano. Mpe ushirikiano mkuu wa wilaya. Unajua mtu kama diwani hawa anachaguliwa kwa hana ile lugha ile ya ukweli ile. Anakuja huku jamani. Ndio hivyo. Anatafuta kura au sio? Godwin na mimi hatupotezi kitu, tumesema muhame. Yule atasema jamani tujisikilizie kwanza. Uongo diwani? Lakini ukweli kabisa anaujua. Lakini hawezi kuja kwenu akaeleza. Diwani akasema naomba muhame. Na yeye hamtomuelewa au sio? Ila leo namsaidia kwamba ukweli unajulikana. Yeye ashirikiane na mkuu wa wilaya na kamati, wale wananchi na DDC, eneo lote linajulikana. Mkae kuona namna. Hamwezi kukaa kiolela tu. Mkikaa kiolela maana yake squatter. Kwa hiyo kama ni kupima, kurasimisha, mkae katika mpango ulio na kukaa katika mpango sio mwamba ndo tutakupimia ukae ulipe kile kitakachokuwa kimeamuliwa kwamba unatakiwa kuchangia. Mmeelewana? Asante. Hilo nilitaka ili mrahisishie watu wangu watakao kuja kufanya kazi. Kwa hiyo tumeanza eneo la NSSF, tuko eneo la DDC, wako Wizara ya Michezo na mataasisi mengine yote yaliyotajwa. Wakija hata kama mimi sijaja, DC anatosha. Toeni ushirikiano katika maeneo, kwa sababu tumeshajiridhisha nani mwenye eneo. Kwa hiyo huo muda wa kuja kuelewa nani mwenye eneo tulishamaliza. Umeelewa ndugu zangu? Naomba ushirikiano wenu. Hili linatufundisha nini? Ni kwamba kuanzia sasa ukitaka kuuziwa eneo jiridhishe. Sio kwamba tunapenda. Mimi najua maisha yalivyo magumu. Mtu unajipanga, umepata kaeneo, unatoa matumaini, unajenga chumba cha kwanza, cha pili, unaanza kusema jamani watoto kama mnavyo vyote visenti leteni tujenge hapa, alafu unaambiwa wewe sio mahali pako. Unajisikiaje? Inauma. Kwa hiyo msije mkaingia huko tena. Serikali iko hapa, ni busara, kwamba jamani imetokea hivi. Sasa ni bora tulijue eneo, turasimishe. Kwa hiyo sitarajii tena nikiwa kule nikaanza kuambia Mabwepande kuna mgogoro. Mimi nasema Mabwepande mgogoro haupo, ila kila taasisi ambayo eneo lake limeporwa wakae nao watu kuyamaliza, na wale watu mtoe ushirikiano.
Mabwepande oye! Hata kama nimewakosha, lakini wapo watu ambao ni wabishi, watafika mahali na wenyewe watasema sisi hatuko tayari. Hiyo imekula kwako.
Una kesi na mimi mshikaji wangu wewe. Unanizingua. Kama unanikera mimi sikubembelezi ndugu yangu.
Lingine, taasisi zote zenye maeneo huku na waalika mripoti kwa mkuu wa wilaya mara moja, taasisi zote, ili mgogoro huu tuumalize wote kwa pamoja, maeneo yote. Taasisi zote zinazomiliki ardhi Mabwepande mripoti kwa mkuu wa wilaya, yeye na kamati yake waje washughulikie mgogoro huo, kwa maana ya taarifa zote tunazo. Lakini taasisi zote zinazomiliki maeneo ikiwemo nyewe DDC, NCCF, hawa wananchi ni binadamu, wana mahitaji yao ya public. Tuna watoto, tuna maeneo ya kuzikana. Mtenge maeneo hayo wakati wa kurasimisha, watu wapatiwe maeneo watakaojenga shule, miundombinu ya barabara, kuna maeneo ya makaburi. Ndio mipango yenyewe. Ndio maana hata hapa siku nilipokuja niliwaambia wenye viti, msiuze maeneo ovyo, wekeni maeneo ambayo tutajenga shule, tutajenga mabarabara, muache maeneo hayo na makaburi na masoko. Haiwezekani sisi kila tumekaa huku muda wote uende mpaka barabarani. Kwani Mabwepande nzima baada ya kupata hospitali ya wilaya hatuwezi kuwa na soko kubwa Mabwepande? Maeneo hayo muyatoe, hizo taasisi kubwa. Nimeambiwa NCCF wako tayari na Mtemvu na yeye atatoa.
Tutatoa mkuu.
Utatoa. Mtemvu oye. DDC oye. Lingine, taasisi zote nimeshasema ziripoti kwa mkuu wa wilaya. Taasisi nimewambia leo NCCF, msinipe kazi, msimpe tena mkuu wa wilaya kazi ya kuja kulinda eneo lao. Liko wazi, anzeni mchakato, gaweni viwanja, eneo lifanyiwe kazi. Na watu wote walioacha mapori huku wasitupe kazi hiyo sasa, warudi huku. Ndio wanaotoa matumaini. Mtu anafika tu anasema, hey, Mungu anipe nini? Yaani hili pori limekaa tu. Uongo mea?
Ni kweli kabisa.
Inatoa matumaini. Ndio maana watu wanakuja wanafanya usafi haraka. Mabwepande oye! Kwa hiyo waje aweke sawa. Mwisho, nilipanga mkutano usio mrefu kwa sababu kazi kubwa kamati ilishafanya. Nilichokuja kwenu mnisikilize, mimi ndo mkuu wenu wa mkoa. Niko hapa namwakilisha Mheshimiwa Rais.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya DDC Abbas Mtemvu alishukuru mgogoro huo kuisha na kueleza kuwa kwa mwaka walikuwa wakitumia takriban milioni 20 za Kitanzania katika kufuatilia mgogoro huo, huku akiahidi kutoa ushirikiano kwa wananchi wa eneo hilo.
Mgogoro huu ni wa muda mrefu na kwa kweli ulikuwa kila siku hatuna ufumbuzi. Tulikuwa tunatenga milioni 20 kila mwaka kwa Watu wetu wanaofuatilia swala hili. Sasa nafikiria kile kipindi chote zile milioni 20 zingeweza kujenga mashule huku, zingeweza kujenga zahanati na mambo mengi ya maendeleo. Mimi niseme mkuu wa mkoa, tumepokea yote, tutashirikiana na mambo yote ya huduma ya jamii tutayafanya, wala msiwe na wasiwasi.
Wakati meya wa Kinondoni Sengoro Mnyonge alisema baada ya watu kumilikishwa maeneo wangependa kuona Mabwepande kunajengeka kwa mpangilio na kuwa mji wa mfano.
Niendelee kuwaomba wananchi wana Mabwepande na maeneo mengine ya manispaa kufuata maelekezo na mipango ya serikali chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tuna dhima halmashauri ya Kinondoni ya kupanga mji. Tusingependa sisi manispaa ya Kinondoni tutengeneze mji usiopendeza, na tungependa, na ndiyo dhima yetu, eneo hili la Mabwepande na maeneo mengine yawe na taswira nzuri. Tusiwe na nyumba ambazo haijulikani mbele wapi nyuma wapi.
Kamishna wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam Idrisa Kaihela amesema licha ya mgogoro katika eneo hilo kumalizwa, kuna baadhi wameendelea kuwa wakaidi wakirudi kujenga nyumba za muda, ambapo alionya hao hawatavumiliwa.
Bado kuna wananchi wengine wanaendelea kujenga vibanda nje ya ule utaratibu. Tayari tulishawatambua wananchi na tukawapa hivyo viwanja, lakini kuna wengine wanaendelea kuvamia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba hili pia na wananchi wa pale tunaendelea kuwapa karibio wasijenge vibanda vya tegesha kwa kutegemea na wao watapewa viwanja vingine. Orodha ya wale watu waliokutwa tayari, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Naibu Meya wa Kinondoni anayo na anaijua na tulishashiriki wote kuijadili. Kwa hiyo wanaongezeka hatutawatambua.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.